Nataka nikuambie.
Hana bwana.
Babu hakuna pala anaenda. Hata MP hapa ataanguka.
Anaenda. Kwani wewe ni Mungu ya?
Ataanguka.
Hayuko.
Babu hakuna pala anaenda.
Ataenda.
Sisi mtu tunajua Tim Wanyonyi ndiye atakuwa gavana wa Nairobi.
Ataenda. Ataenda. Kuna timu babu wako hapa.
Si wewe mtu mmoja uko na kura moja.
Mmoja kwa ground hapa.
Wacha nikuambie 2027 sisi tunajua Tim Wanyonyi ndiye ananunulianga watu makao wash.
Utashangaa. Babu Owino. Team babu, team TB.
Babu hakuna hata car wash moja shaleta hapa bunge.
Babu amepeana basari akajenga shule akajenga barabara.
Basari, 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 wewe uko na mtoto.
Wewe hata mtoto wako sita.
Wewe ni tasa.
Kata makende yako haina msibau na
Wacha nikuambie wa Kisii wako na watu Wakamba bado watapigia Raila. Sasa Wakikuyu wanajua pale wanaweza wekea betting yao ni Mjaluo, ni Raila Amolo Odinga. Lakini mimi nataka niambie jamii ya Wakikuyu, Raila si mbaya kumwekea bet, lakini shida ya Raila Amolo Odinga, mtampatia bet na atachoma. Raila atapata upresident, ifike tu amepata mzuri tena waachilie, asema anaenda handshake. Sasa Raila si mzuri kuwekea betting. Raila atachoma bet. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, kama unataka kuchagua mtu mzuri, yaani uchague Anatembea ama Kalonzo Musyoka. Hao ndio watu wanaweza kusaidia. Lakini Raila Amolo Odinga hataki president. Raila Amolo Odinga anajua akikuwa president jina yake itaisha hivyo, ataenda kuretire. So unaona Uhuru Kenyatta ameenda kuretire. Sasa hii huwezi jua Uhuru Kenyatta alikuwa president. Ndio kwa sababu Raila Amolo Odinga atakange kuwa president. Sasa Raila Amolo Odinga anataka yeye kila serikali lazima aende afanye nayo kazi. Kila serikali lazima aende achokore. Sasa mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, tuje akatu mtuletee Raila, lakini Raila si mtu wa kuwa president. Raila sasa kitu anaweza fanya, Raila achukua Wakenya wote aweke pamoja, na alafu Raila achague mtu mmoja, candidate mmoja, ndio tutoe na William Samoei Ruto. Lakini mkisema Raila, William Samoei Ruto ataingia mapema, kwa sababu tactics za William Samoei Ruto anajua venye anaweza toa nayo na ni Raila. Raila ni ule mtu utamwagiza tu, mwambie wewe fanya tu kampeni yako, nikikuwa president nitakupatia, nitakurudishia ile pesa yako ya kampeni. Raila atakubali. Mimi nataka niwaambie Wakenya 2027 venye Ngoza amesema hapa, tusiangalie ukabila. Unajua tukiangalia ukabila hapa Kenya, na kuambia William Samoei Ruto atatushinda asubuhi, kwa sababu William Samoei Ruto saa hii akili yake anajua Raila akitoka AU maybe anaweza msupport ama Raila aenda asimame kivyake. Sasa William Samoei Ruto bado ako na wasiwasi, ndio unaona wanataka watoe Wetangula waweke Mjaluo fulani. Na mimi naambianga William Samoei Ruto kila siku, Mjaluo kama Raila mwenyewe ndo anasimamanga hizo miaka zote, unapata Mjaluo bado analala na kura, na Raila Rauli asipokuwa kwa ballot, Mjaluo atatoka nje aende apige kura. Sasa mimi nataka niambie Ruto, sisi kitu tunajua 2027 unaenda nyumbani mapema. Na mimi nataka niambie, kuna watu wanapiga kifua, mara mwingine anataka governor, mwingine anataka MP. Mimi acha nikuambie kitu moja. Unajua huwezi taka kiti ya governor na MP hakuna kitu umedeliver. Unajua mimi kila siku naambianga watu, kila siku nasikianga watu wanasema sijui fulani amefanya kazi mingi, sijui ndo number 1, sijui ndo number 2. Lakini mimi naulizanga swali, kutoka wewe uzaliwe ushasikia mtu akikuja kuuliza MP fulani amefanya kazi mzuri? Wajaiuliza. MP wanatupiganga propaganda, anaenda analipa pesa huko ndio anasema anafanya kazi. Kama MP mwenyewe wewe unamsifu hapa na hata hawezi kupatia kazi. Na sasa akikuwa gavana hawezi kupatia kazi. Sisi tunataka tuambie Mheshimiwa Babu Owino, tunakupenda, lakini wewe saa hii bado kiti ya gavana uwezane nayo.
Babu utachukua gavana.
Simama, simama we hata una kura.
Utachukua gavana asubuhi na mapema. Na iko nayo.
Uko na kura gani?
Iko nayo. Wacha
Acha nikuambie. Mimi wacha nikuambie kitu moja.
babu siku zombo utasimama.
Baba hakuna, hata uite babu hata kulipia nyumba.
Tembea.
Baba hawezi kulipia nyumba.
Tembea. Ananilipia unaonanga nikienda kazi.
Utaparara. Nataka nikuambie.
Kwenda huko. Babu we.
Babu hakuna pala anaenda. Hata MP hapa ataanguka.
Anaenda. Kwani wewe ni Mungu ya?
Ataanguka.
Hayuko.
Babu hakuna pala anaenda.
Ataenda.
Sisi mtu tunajua Tim Wanyonyi ndiye atakuwa gavana wa Nairobi.
Ataenda. Ataenda. Kuna timu babu wako hapa.
Si wewe mtu mmoja uko na kura moja.
Mmoja kwa ground hapa.
Wacha nikuambie 2027 sisi tunajua Tim Wanyonyi ndiye ananunulianga watu makao wash.
Utashangaa. Babu Owino. Team babu, team TB.
Babu hakuna hata car wash moja shaleta hapa bunge.
Babu amepeana basari akajenga shule akajenga barabara.
Basari, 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 wewe uko na mtoto.
Wewe hata mtoto wako
Wewe ni tasa.
Kata makende yako haina msibau unaambia.
Wacha nikuambie.
Si watu wamenitusi. Makende yako haina sipao kwenda.
Maneno gani?
Piga.
Sawa, dakika moja. Leo na kile wachana na msichana, wacha usipige msichana.
Huwezi pigana na msichana bwana.
Huyu ni mrembo.
Nani?
Huyu ni mrembo yao. Sawa, dakika moja tu. Asante sana Mr. Speaker.
Bwana maka los.
Mi leo nataka ni congratulate court.
Wadhi kae jalo.
Ile kitu ambayo imefanyika kwa court, nashukuru sana.
Niliwaambia lazima pigwe. Makalos.
Na ningetaka kushukuru the court, kitu ya kwanza, kuna wale wamama wengine tunaishi nao, mabibi zetu.
Shikeni kimoja, shikeni.
Ukishazaa na mtu mtoto, mtu anasema umemuoa. Leo court imerule kuzaa na mtu haimaanishi huyu ni bibi yako.
Kweli.
Kenye court imerule, mimi nashukuru court.
Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha kugodha. Nataka niongelee story. Nataka niongelee story ya nani, George Koimburi. George Koimburi alikuwa anaongea jenye ilikuwa ya ukweli. Angefai kwenda kukidnapiwa na masubaru guys. George Koimburi alikuwa ametokea kuongea pesa zetu zenye zimepotea AU. Na hiyo ndio kitu yenye George Koimburi aliamua kututetea kama mbunge wa nini, kujua Wakenya venye wanaumia. Yeye alitokea kama mbunge wa Juja, akaamua kutetea Wakenya because yeye ni mbunge. Na hiyo ndio right ya Wakenya kutetea juu ya pesa venye zao zimepotea. Kwa hivyo we Kasongo, wachana kushika watu, na wewe ndio mwizi mkubwa. Wewe unaiba pesa za watu usiku na mchana. Unaziba, unaziweka kwa mfuko. Sasa pesa zetu uliiba ukapeleka zingine AU. Hizo zingine hatujui kwenye ulipeleka. Ulipeleka kwenye pesa zetu zinaanguka, hata hazipiti.
Ni venye mnaibaga kura ninafanya pia aibe.
Pesa zetu hazipiti. Kwa ulienda ukaiba pesa zetu zenye hata hazikupitisha mtu. Ukaziweka kwa mfuko na ukakula. Saizi sasa zinakuangalisha Sugoi. Hakuna kitu ingine tunaongea. George Koimburi aachiliwe because George Koimburi anaongea right yenye inafaa. Juja kwake hukwenda kumtolea swara zenye zilikuwa huko. Zilikuwa zinakula watu na George Koimburi alikuwa anakupigia kelele. Haukutaka kushughulika na kwake. Haukuwa unataka kushughulika na kwake venye hizo fisi zilikuwa zinaangamiza watu. We mwenyewe ulikuwa unataka kujua venye utaiba pesa, venye utaiba pesa na utaendelea kuweka kwa mfuko. Kwa hivyo tunasema George Koimburi kwa hiyo koti, kesho asubuhi tutakuwa tumefika hapo mpaka George Koimburi aachiliwe, because George Koimburi he has a right ya kuendelea kutetea Mkenya venye inafaa. George Koimburi sijaiona akiwa mkabila, sijaiona akiwa mkabila. Yeye anatokeanga anaongea ukweli kenye kinasumbua Mkenya. Kama ni pesa ya Mkenya inaibiwa, anatokea anaongea. Hiyo ndio kitu yenye iko. George Koimburi anaamua kuangamiza ukabila, na tuko tayari ukabila iishe. Sisi tuko tayari ukabila iishe, na tuko tayari hizi viti ndogo ndogo, hii kiti kubwa izunguke kwa kabila zote. Tuko tayari izunguke kwa kabila zote, si kwa hii kabila moja. Venye watu mnaamua kusema ati Wakikuyu wanajipenda, Wakikuyu wajipendi. Tuko tayari hizi viti ziende kwa 42 tribes. Tuko tayari ziamue kuzunguka kwote. Wachaneni tuamue, hata kama ni president Mkisii ama Mkamba ama Mjaka, tuko tayari. Ukabila tunataka iishe. Wachaneni tumalize ukabila, na ukabila tutaanzia sisi wenyewe. Juu hakuna watu wowote watatuletea unga kwetu. Hawa viongozi, hakuna mtu yoyote mmoja atatuletea unga. Wachaneni tuamue na viongozi wenye wameamua kumaliza ukabila, kama akina George Koimburi, akina Babu Owino, hao watu wameamua kumaliza ukabila. Na mimi naona bado hapa chini yetu ukabila tumeamua kuileta sisi wenyewe. Wachaneni tumalize ukabila, tuachaneni kusema mtu wetu, wachaneni kusema mtu wetu. Hii mambo ya kusema mtu wetu mtu wetu haitusaidii. Hii mambo ya mtu wetu haitusaidii. Leo nikikuja niseme baba, baba ataniletea unga. Kesho nikikuja niseme Uhuru, Uhuru ataniletea unga. Ni mimi na wewe Mjaka na Mkikuyu, tuamue ni high time tusaidiane penye tumefika. Tukiamua kupigana vita hapa venye tunapigananga, haitawahi tusaidia. Sisi wenyewe ndio tutaumia, na hakuna kiongozi yoyote atakuja kutusaidia. Hakuna kiongozi atakuja kutusaidia na njaa yetu. Raila watakaa kwao Karen, mwingine atakaa kwake nini Kiambu. Hao watu watakaa hivyo, na mwingine atakaa kwake Nyeri. Hakuna mtu yoyote atawahi kuja kutusaidia.
Sawa Ngodha.
Tunasema hivyo, kitu yenye tutaongelea hapa akina nani wazege, akina Ruto, hii siasa yao imekuwa zaidi, imekuwa ya kutuangamiza na hakuna kitu yenye watawahi tusaidia nayo. Mimi nimekuwa leo Kenyatta, kitu yenye nimeona hiyo Kenyatta hata si kitu ya kuongelea. Kenyatta before ufikishwe penye inafaa ufike, Ni ngumu sana, imekuwa ngumu sana.
Sawa sawa.
Na mimi naitoka Gikuyu Godha tena, na hii maisha ni ngumu.
Hapo. Sawa Godha.
Godhe tena.
Hiyo Godha leo toa tuone.